Zetu, serikali imeanza juhudi za kuhamisha wafungwa kutoka gereza la Thika hadi magereza yaliyo karibu ya Yatta, Ruiru na Murang'a ili kupunguza msongamano katika gereza hilo kufuatia mchamko wa kipindupindu. Haya yanajiri baada ya wasiwasi wa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu uliokumba kituo hicho ambapo wafungwa 38 walithibitishwa kuugua ugonjwa huo unaotokana na mazingira machafu kwa kipindi cha wiki moja iliyopita. Na gereza la Thika ambalo lina uwezo wa kutoa nafasi kwa wafungwa 500 hivi sasa lina zaidi ya mahabusu 1200, hali inayofanya mambo kuwa magumu kwa maafisa wa magereza kudhibiti maradhi hayo na kudumisha usafi. Katibu mkuu wa huduma za urekebishaji tabia na mazingira na magereza pia vilevile Mary Muthoni anasema wanashirikiana na mahakama jirani za Kandara, Thika na Ruiru ili kupunguza idadi ya wafungwa wanaotumwa katika gereza la Thika.
Four of them, they had cholera from outside, and hence because of our congestion, the congestion in our prison, it is spread to other inmates. However, we've been able to contain, and we are also taking other measures. We will move probably some of the prisoners to other stations that are near us. We are in conversation with the judiciary, especially the chair of CSO orders, to see whether she can be able to review a few of the cases, to just see that we have reduced the number.
Haya.